Sana. Alafu mtu wenyewe umesema chizi, asikutie hofu kwa maneno yake, achana naye, wewe fanya yako.
Kwa nini umejiingiza katika dimbwi la mawazo kiasi kwamba mpaka unakosa amani ya moyo? Hauoni kufanya hivyo inaweza ikapelekea ukamkufuru Mungu wako pasipokuwa na sababu? Mimi nikushauri kitu kimoja. Kwenye maisha yako hutakiwi kumlaumu Mungu kwa sababu ameumba matatizo, kwa sababu matatizo huja katika njia tofauti. Kuna muda mwingine matatizo yanakuja ili kukamilishia malengo yako ya baadaye. Kuna muda mwingine matatizo yanakuja ili kukudhihirishia yupi rafiki wa kweli na yupi mnafiki. Kuna muda mwingine matatizo yanakuja kama kipimo cha imani juu ya kumjua muumba wako. Hivyo si kwamba kila matatizo unatakiwa usimame upande wa huzuni na kilio. Kuna muda mwingine matatizo yanakuja kama fursa, kama utayatazama kwa jicho la tatu.
Nakuelewa vizuri bwana Nabii, ingawaje kwa mtu asiyekufahamu wewe, nahisi kuna kitu hapa unamaanisha.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Unajua kuna baadhi ya wanawake ndani ya nchi hii hawajui thamani ya miili yao. Wanawake hawa hugeuza miili yao maonesho kila mwanaume auone. Hufanya miili yao kama kiburudisho ili kila mwanaume aburudike na ajiridhishe. Siku zote mwanamke mpumbavu hugeuza mwili wake dhamana ili kupata kile anachokihitaji. Ushauri wangu kwako, inatakiwa uchukue hatua itakayoweza kuridhisha nafsi yako kwa usalama uliyetukuka.
Changamka naye bana.
Sasa ndugu yangu, kama tulivyoongea bwana, mimi wacha kidogo nikawajibike katika shughuli za kikazi mikoani huko.
Ndio.
Ila kama kuna lolote tutajulishana ndugu yangu, sawa?
Ah, sawa. Lakini huyu Zura namba zako si anazo?
Huyu anazo namba zangu, lakini usimtegemee sana, unajua huyu naye binadamu. Sababu inawezekana nikampigia huyu simu yeye akawa busy na mambo yake, alafu kwetu sasa ikawa tatizo. Sawa eh? Na mimi nimekuandikia hizo namba makusudi tu.
Kweli. Sasa kwa hiyo bado hujajua siku ya kurudi.
Kiukweli, kiuzoefu wa kazi huwaga natumiaga wiki 3 ama wiki 2. Na sehemu inategemea ujue sehemu yenyewe tunaenda kufunga minai na longolongo kiasi gani, lakini kama haina longolongo, wiki 2 tu tunarudi. Sawa ndugu yangu?
Ngoja basi nichukue t-shirt.
Yeah.
Nitoe kidogo.
Hakuna shida, hakuna shida. Acha tu unarudi sasa hivi hapo.
Lakini Lula.
Sasa nampata wapi Baba Juma jamani? Au mpaka niende kwake? Lakini mimi na ule mwanamke si tulishagombana sababu ya Juma. Leo nikienda kumtaka mchumba wake si atakuwa mingine tena? Lakini wacha niende, vinginevyo atatokea makubwa hapa nishindwe jinsi ya kujibu.
Tunaweza tukafika huko unakokwenda ujue.
Ah, hamna shida, usijali.
Labda nikutakie tu safari njema.
Sawa, hakuna shaka. Na mimi nikutakie tu ubakiaji mwema. Au vipi?
Sawa.
Usijali bwana. Tutawasiliana.
Haina noma.
Haya.
Vipi? Mbona hivyo? Wapi saizi?
Nilikuwa nakuja kwako.
Ah, huku nimeshahama muda kwa sababu nimeshaachana naye yule mwanamke. Hivyo siku hizi nakaa huku karibu na hospitali ya kitongoji kule.
Mwanao anaumwa sana, amelazwa,
Nini tatizo?
tumbo linamsumbua.
Hebu twende basi.
Kweli sasa hivi dunia ni ya mwendo kasi. Maana utakuta kijana anaonyesha jitihada katika kuacha history baada ya kutunza kumbukumbu, wakati anasahau kabisa anatakiwa aache kumbukumbu. Unajua baba anayeacha history kwenye hii dunia, huyu tunamuita baba mpumbavu. Lakini vijana wa sasa sitaki kuwalaumu, kwa sababu pengine wanashindwa kutofautisha kati ya history na kumbukumbu. Labda ngoja niweke sawa hapo. Ukimuona mtu ambaye anaacha watoto, anaacha umiliki wa ardhi, anajenga nyumba kisha anaiacha duniani, huyu tunamuita baba shujaa ambaye ameacha kumbukumbu duniani. Lakini ukimwona mtu mbabe, ni mwizi mpaka anachomwa moto, anafanya ngono kiasi cha kwamba mpaka makahaba wanamsifu kwamba yeye ni mtaalamu wa kutumia kondomu bila kuchanika. Yule ambaye ananunua gari kisha analiuza baada ya kwenda na wakati, huyu ni baba mpumbavu ambaye akifa anaacha history kwenye hii dunia. Sasa anakwambia kitu kimoja, chunga usije ukawa baba mpumbavu. Unajua Watanzania tusijifanye kwamba tumepiga hatua alafu tunakuwa na akili ya kuwafuatisha sana wazungu. Ukimfikiria sana mzungu kwa kina, unamwona kabisa kwamba mzungu hana uelevu, akili zake ndogo, ana hela za kuchezea, ana michezo ya kushangaza. Wewe nadhani unautambua mchezo wa mieleka. Hapa ndo utaona kwamba wazungu hawana akili wala hawafikirii. Mchezo wa mieleka utamkuta mtu ana kichupi alafu anagombania mkanda. Yeye mkanda wa kazi gani kati yeye ana box? Kwa ujinga bwana.
Tunachotakiwa sasa hivi ni kujua jinsi gani tunaweza tukamsaidia mtoto wetu, lakini ukisema unilaumu utakuwa kama tu unakosea.
Kiukweli hii tabia nikiiacha ikomae si faida nzuri kwa upande wangu. Kumbuka wewe ulikuja kumchukua yule mtoto kwa kukosa imani ya yule mwanamke ambaye naishi naye pale. Sasa leo mtoto anaumwa, unashindwa hata kunipa taarifa mapema mpaka anazidiwa. Hii ina maana gani sasa?
Sawa, mimi nakiri kosa Baba Juma, naomba tusameane, sitarudia tena.
Sasa nasema hivi, yule mwanaume unayeishi naye sina imani naye kwa upande wa mwanangu. Hivyo basi sitataka akanyage tena hapa hospitali. Nimemaliza.
Kwa shemeji anakuja kwani?
Oh, arembo. Ah.
Shoga, tumeingiliwa. Huyu ndio yule kichaa nilokuambia.
Karibu rafiki yetu, sijui tukusaidie nini?
Nashukuru sana kwa upendo wako uliojaa hekima tele. Mara nyingi nimezoea nikienda katika nyumba za watu wana kawaida ya kunifukuza na wengine kuthubutu kusema kwamba nitachafua nguo zao, lakini wewe leo umenikaribisha.
Makubwa.
Kwa hiyo ulikuwa unasemaje rafiki?
Na hilo nashukuru pia. Ila kilichonileta hapa ni kitu kimoja. Nilikuja kumuuliza Hanifa kama anakumbuka kile nilichomwambia.
Sikiliza nikwambie we kaka, kama una mambo yako, fata mambo yako, usifate mambo ya mtu mwingine. Umenielewa? Itakugharimu na itakukosti. Oho.
Kama utakuwa makini utagundua kwamba Sultan Tamba ni mwandishi wa vitabu adhimu hapa nchini. Tena ukifuatilia kwa kina utagundua yeye ana umuhimu mkubwa kuliko mwalimu wa syllabus. Nakumbuka kuna siku nilisoma kitabu chake kinaitwa Taarifa ya Msiba. Ndani ya kitabu hiki amefundisha mengi sana. Tena kikubwa alichokupa na kilenga katika kitabu chake hiki, alikuwa anawaambia watu kwamba wachafu wengi wana tabia ya kuvaa nguo safi.
Kwa hiyo alikuwa anamaanisha nini kwenye hicho kitabu cha taarifa ya msiba?
Alikuwa na maana kwamba ngono haiwezi kumfanya mwanaume asimwache mwanamke, hata kama huyo mwanamke awe fundi vipi. Mimi nikwambie kitu kimoja, uzuri wa mwanamke unaweza ukampelekea mwanaume akathubutu kumuoa, lakini tabia yake ndiye itakayemwamuru adumu kwa muda gani na huyu mwanamke kwenye ndoa hiyo. Kama utakubali kuolewa naye kisa pesa, usizani kwamba kupitia pesa zake anaweza akabadilika.
Inaonekana ulikipenda sana iko kitabu kwa kuwa ilionyesha tabia ya aina ya wasichana, si ndio hivyo?
Yeah. Maana unatakiwa uishi kwa kujifunza.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba pesa sio kila kitu katika maisha yetu?
Hongera kwa kunielewa mapema. Unajua pesa yake haiwezi kuleta ukweli na maana halisi ya furaha ya maisha. Na uzuri pasipokuwa na tabia njema hauwezi ukapata mume bora. Sana sana unaweza ukapata boyfriend tu au ukawa unatembea na wanaume za watu. Kuna mambo mengine pesa haiwezi kununua. Kitu kama heshima, busara na upendo. Hivi vitu pesa haviwezi kununua. Hanifa, kuwa mtamu kwenye tendo la ngono inaweza